Alijikabidhi kwa Yesu na Maria, akasali, akasoma neno la Mungu na kuwatendea watu wote mema. Tarehe 26 Agosti, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Elizabeth Bichier, mwanzilishi wa shirika. Elizabeth alizaliwa nchini Ufaransa mnamo mwaka 1778. Baba yake alikuwa kiongozi mahiri katika serikali. Elizabeth alipokuwa na umri wa miaka 19, baba yake alifariki dunia. Elizabeth alijifunza sheria na hesabu ili kuweza kusimamia na kutunza mali za familia. Ujuzi alioupata ulikuja kumsaidia sana hapo baadaye. Alipokuwa na miaka 24, aliandika nyuma ya picha ya Bikira Maria, "Mimi Elizabeth Bichier, leo najitoa mwenyewe kwa Yesu na Maria kwa milele yote." Picha hiyo na maandishi yake yapo hadi leo hii. Elizabeth aliishi kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa ambapo mapadri wengi walikuwa wanauawa. Elizabeth alijiwekea utaratibu wa kukusanya familia mbalimbali ili kusali, kuimba na kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Elizabeth alikuwa na uhusiano wa karibu na padri mmoja ambaye baadaye alikuwa mtakatifu. Padri huyu aliitwa Andrea Farnet. Padri Farnet alimshauri Elizabeth asijiunge na utawa, akimwambia, kazi yako iko duniani. Alimuhimiza aendelee na kazi na utume aliyokuwa anaufanya. Kwa sababu hiyo, Elizabeth aliendelea kuwatembelea wagonjwa, wazee, maskini na kuwafundisha watoto wadogo mafundisho ya imani. Baadhi ya marafiki zake walimsaidia katika utume huu, na baada ya kifo cha mama yake mnamo mwaka 1804, kikundi hiki kidogo cha wanawake waliweka nadhiri mnamo mwaka 1807 wakijiita Mabinti wa Msalaba. Kwa muda wa miaka 15, kikundi hiki kilianzisha nyumba 60 za watawa katika majimbo mbalimbali. Mnamo mwaka 1836, Elizabeth aliugua na baadhi ya miaka miwili hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliteseka sana, lakini kwa ujasiri alivumilia na aliaga dunia tarehe 26 mwezi Agosti mnamo mwaka 1838. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1947. Mtakatifu Elizabeth Bichier, mwanzilishi wa shirika, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.